Sommes venus répondre à l'invitation du chef de l'État relative à la tenue de la table ronde sur l'état de siège dans les deux provinces.
Uongozi ya kijeshi ambayo imefanya zaidi ya mwaka 2 na miezi 3 haikuweza kuleta salama kwa watoto wa Ituri ama wale wa Nord Kivu. Hivi population wanasema lazima hii uongozi ikomeshwe kwa sababu haiko juu ya faida yao. Mauaji zinaendelea, hata jana wameua watu, zaidi ya watu 10 waliuawa tena jana kwa Ituri, na kila siku ni mambo kama haya tunakuwa nayo, na hii kiongozi wa jeshi haisaidii kitu. Mnaomba rais afanye nini? Population ya Ituri wanaomba kitu moja tu kwa rais, kusimamisha saa hii uongozi wa kijeshi na kurejesha uongozi wa civilian.
Mimi nawaza ile sio vizuri, kwa sababu wakisema uongozi wa kijeshi ishe, na ni wanani watakwenda kupiga baadaye ya hapo? Si ni wale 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 tu wa jeshi. Na tukifikiria hali ya kwetu Ituri ni utofauti na hali ya Nord Kivu, kwa sababu wale ambao wanaua kwetu ni watoto wa mgini ambao wanasimama wakichukua silaha na kwa watu wengine. Na kama wanasema uongozi wa kijeshi uishe, vita imekwisha, amani imekwisha kurudia? La, kama haijarudia, ina maana ya kwamba inabidi waongeze zaidi fursa tena kabambi na kuweza kubadilisha namna walikuwa wakifanya kwa kuongezea vifaa vinavyostahili, kwa kuongezea mbinu zinazostahili hivi iweze kumaliza vita, kwa sababu wakiondoa kama vile vita haijaisha, ni kuweza kuweka njia kwa adui.
Kwa sasa tunasema hatutaki uongozi wa majeshi, ni kwa sababu inakuwa sasa miaka 2 na zaidi hiyo uongozi haikuweza kutuletea amani na usalama, na sisi tuliwaza ya kwamba hatuwezi kuendelea na uongozi ambao haukufaulu. Ndiyo maana tunaomba wakubwa viongozi waweze kurudisha uongozi wa kawaida, kwa sababu jeshi inakuwa na kazi lake na hao raia wakiwa ni wanasiasa nao wanakuwa na kazi yao. Ni kusema kila mtu afanye kazi yake sawa vile katiba ya nchi inasema, kwa sababu hiyo uongozi wa askari haipashi kufanya muda mrefu, na huyo muda mrefu haikutupatia hata suluhu moja. Sisi hatuangalie kwa nini tunaweza kuendelea na jambo ambalo halikutuletea suluhu. Ili tupate amani. Le contraire ilikuwa mambo yanaendelea kuharibika na kuzorota kwenye jimbo letu.
Wanateseka sana, na ndio maana kila mara wakati tumekuwa kwenye microphone, kwenye television, tunaomba kila mara vita ishe kwetu, vita ikomeshe kwetu, na hiyo yote itaomba mchango wa kila mtu, ya wakaaji, ya wanabunge, ya viongozi wakuu wa nchi, ili sisi wote tukisema neno moja, kwa sababu tumekusha kujua kama adui wa Kongo ni Rwanda, ni Kagame, na tunasema kweli kabisa watu waweze kutusaidia, kwa sababu haiko vizuri kila mara kuona nchi moja inagandamiza Kongo na watu wanajua, wanaona na wananyamaza, wakiona wandugu yao watu wamekufa huko Nord Kivu, Ituri, ijapokuwa malalamiko yote na kuonesha kwenye taifa nzima na kwenye ulimwengu mzima namna gani wanaua watu na mipanga, lakini tunaona kama kuna kuwa complicité huko kwenye communauté internationale, kwa sababu hawezi kuwa watu kama nyama, watu wanyamaze ambao wanajiita wao ndio communauté internationale, waache mauaji, waache watu mwaka moja mwaka mbili ndani ya makambi, inafanya mbaya sana. Wamama wanalia sana, wanaomba kabisa hiyo mambo iweze kukomeshwa, wanaomba communauté internationale iweze kumuita kiongozi wa Rwanda kumwambia kwa nini kila mara kutatiza Kongo, na wao wanapenda warudi kwenye manyumba zao waweze kulima mashamba.
Pourquoi je dis il faut kusaidia wale
État de siège naona inafanya kazi vizuri. Huo sio muda wa kurumbana, ni muda wa kutafuta amani ndani ya nchi ya Kongo na mji wa Goma. Kwa hiyo sisi wakaji wa Goma tulitaka état de siège ibaki wakati ambapo tutakapofanya uchaguzi wa awamu nyingine, ili tuweze kuona amani inapatikanaje ndani ya mji wetu wa Goma. Asante. Mimi naitwa Clarice Kahambu Muvira.
Uongozi wa kijeshi inaonyesha kama inashindwa kazi, sababu walileta état de siège kwa kutafuta usalama, lakini usalama haiyarudia. Na sisi kama wanabunge tunakuwa kinywa ya wale wa raia, na ndio maana tunasema tunakia kueleza hapa kama tunakatala état de siège.
Sasa wewe baada ya wananchi kuambia, Wabeni wanasema nini? Watu wa Beni
Wabeni wanakataa hiyo uongozi ya kijeshi, wanakataa kabisa na roho moja.
wanasema kwa nini?
Wanasema sababu hailete usalama na inaleta njo kunyanyasa wa raia, ndio maana wanasema vile.
Na gari za watu zinachoma.
Ni ile yote gari kuchomwa na watu mauaji kuendelea na hata insecurity ndani ya mji ya Beni, kuingilia watu usiku kwa manyumba vya vile.
Bo, hiyo ni huruma sana tumeona ndani ya maisha. Biashara ya kwetu haina tena uzito juu ya hiyo umesema kuchoma magari, kupara mali, kuua watu, mashamba kupora vitu kwetu na vilima, élevage yote wanaiba. Njoo ile tuna vivre kila siku. Sasa tupo hapa Kinshasa juu mwenye nchi mkubwa wa nchi alituita anasema tukwe tuangalie hiyo kazi alisema nawapatia wajeshi nao wapime kuleta amani, kama hiyo amani nafikia wapi. Na ndio tunakia hiyo wanasema evaluation ya hiyo amani kama imekuwa. Sasa bali tulifika tushafanya siku mbili, leo ni ya tatu juu ya kuzungumza kwa ile neno tu.
Mnataka nini nyinyi?
Sasa tunataka amani yenye tunapenda, hatuwezi fanya biashara kama hakuna amani. Biashara igala amani, pesa haipendi makelele. Hautatengeneza pesa kama amani haiko.
Tribalo-communautaire qu'on a connu.
Tunakuja kushiriki ku muungano ya état de siège, tuone kama namna gani, kama wataituondoa, kama wataibaki au watairequalifier.
Cet état de siège a pu juguler les égos qu'il y avait entre les leaders des leaders politiques, mais des différentes communautés.
Njo hiyo tulikuwa nasumulie, tuone namna gani mambo itapita.
Ça aussi jugulé la mafia qui existait. On a découvert beaucoup de choses.
Sasa upande wako binafsi, na unaposikia malalamiko ya raia wapo wa Ituri,
On a démantelé les réseaux mafieux, on a
Ouais.
ni kitu gani unadhani wananchi wanaomba nini?
démantelé les réseaux criminels. Aujourd'hui, avec plus de précision, on sait savoir qui nous fait la guerre.
Bon, wao wanaomba kila mtu iko na nini yake, wengi wanalomba wamalize hiyo mambo ya état de siège na kitu ingine itafata.
Avec précision, qui fait la guerre, sans le cacher, c'est le Rwanda et l'Ouganda, par l'entremise de groupes armés qu'ils ont essaimé un peu partout dans la province.
Mimi siwezi kusema kama ninasemea watu fulani. Sisi tunabaki kwa msimamo ya raia, na kwa hiyo ambayo inasimamisha uongozi bora ni kusema sisi pia kama vile raia tunapasha kuchangia kwa ile kutafuta amani, na hao watu ambao wanasema kila mtu iko na hali yake ya kusimama na msimamo wake, lakini mimi kama vile mwanamke nasema hatutaki hii tena hali ya vita kuendelea, na haiko mwanadamu mmoja ndio ataweza kumaliza hii vita. Tunapasha changia sisi wote kwa ajili ya kutafuta amani na kujenga amani ambayo ni ya kudumu.
Baada miaka 2 vifaa gani tumepata kisha hiyo état de siège? Ndio kwa maana tulikuwa vikundi tatu. Kwa wenyewe wanafikiri kwa ajili ya ibaki, wengine wanasema inapasha kuiondoa, wengine wanasema tunapasha kuitia lakini mnamna ingine. Ndio vikundi tatu inapatikana hapa, na baada hiyo mazungumzo yetu tutamrudisha yeye peke rais ndio akapate kamata décision za mwisho.
Sasa nyinyi.
Kuna watu ambao wametumia siasa na porojo wakisema kwamba Labda wakiondoa viongozi ndio mambo itakuwa sambamba. Ni porojo tu za hawa wafanyasiasa ambao wanajitakia kujipatia na pesa, kujitakia na nafasi kwa ajili ya makazi. Shida sio viongozi. Shida ya kwanza ni pesa, logistic ya kufanya kazi. Shida ya pili ni siasa mbaya ambayo watu wengine wanafikiria kwamba watajipatia nafasi wakiwa wakiongoza kama wabunge na wengine. Kuna watu ambao bado wanashikilia makundi hayo, na
Sasa kwa nini Wakongo hawataki kuungana kujenga nchi pamoja kuliko kuleta porojo na mugawanyiko?
hiyo ndio kazi ambayo tuko tunajaribu kuwaonesha kwamba hata unaona hawa wote ambao wamekuja, kila mtu yuko na maslahi yake, na muda umefika wa kampeni, kila mtu anataka ajikokotee kikundi fulani kwa ajili ya kumhifadhi, kwa ajili ya kumsaidia katika kampeni, na wengine wanasema mnifungie njia, huyo mtu asiingie katika eneo langu, asije akanivurugia, nisije nikakosa kura. Hiyo yote ni siasa, na ndio hizo porojo porojo. Sasa ni kuangalia na kuambia watu kwamba tutafanya kampeni katika kanuni za serikali, sio kufanya kampeni kama watu wanapigana kwenye jango. Unaona?
Ndio.
Ni kufuatana na kanuni za serikali. Na hii ndio tunasema tuungane sisi wote, alafu tujenge nchi. Hatutajenga nchi kwenye vurugu, hatutajenga nchi kwenye makundi, tutajenga na watu ambao wanashikilia silaha na hao ndio wanafanya oda katika vijiji, wakiweka mabariere, wakiibia wananchi. Hiyo hatutaweza. Lakini kama tumeamua kwamba jeshi ya serikali ndio ifanye kazi, alafu tutaona na matokeo itakuwa bora.
Hapo vita ama mauaji yanaendelea kukua, waone namna gani watapatia askari jeshi vifaa ambavyo vinastahili kuwasaidia kupambana vita. Waone namna gani watatosha maaskari jeshi katika administration, sababu ukitia jeshi kwenye pesa, ukitia jeshi kwenye administration, pale sio nafasi ambapo anastahili kuwa. Yeye anastahili kuwa kwenye vita, apambane ili amani iingie. Kumwongezea administration, kumwongezea mahali penye kuna pesa ni kumwongezea kazi zaidi kuliko hiyo ambayo katiba inampatia. Na yote tumeambia mkubwa wa nchi, na tunaamini ya kuwa atakamata mpango ambao utaendea kwa mambo, kwa hitaji za wananchi, sababu yeye alisema ya kuwa katika utawala wake ataendea kwa mambo ya wananchi, yani le peuple d'abord. Na hatutaki watu wa moja wa moja, wanasiasa ambao wanataka wamwingize katika ere, sababu iko na faida fulani fulani katika hii etat de siege. Wananchi wamesema hawataki tena etat de siege, wanaomba mkubwa wa nchi kutoa etat de siege na kukamata mpango wengine ambayo wananchi nao wataendelea kusindikiza ili utufikishie katika amani.
Kama kawaida, unajua tulialikwa na rais wa nchi President Felix Tshisekedi, yani kuja kuongelea mambo yanayohusika na muda wa dharura, yani etat de siege. Na kwa hiyo tuliweza kushukuru kwa sababu hata katika historia ukisoma kama rais na Kavubu, Lumumba hata walienda Ubelgiji kwa kufanya table ronde, na maanisha rais aliweza kufata hiyo mstari. Sasa kikubwa zaidi ndani yake kuwa ni ya kwamba aweze kuondosha huo muda wa dharura, kwa sababu umeshindwa kazi zake kabisa, kwa sababu maeneo ambayo yalikuwa yamekumbwa hayakumbwe na adui sasa yameongezeka zaidi sana, na watu wanaendelea kuuawa kiolela. Kwa hiyo tunamwomba katika hii table ronde na mipangilio ambayo tumempatia ya kuwa aiondoe, na hiyo ndiyo kitu atafata, na tunaaminia kama ataifata, kwa sababu katika masimulizi yake anasema le peuple d'abord, yani wananchi kwanza. Na kama wananchi wameamua kusema huo muda utoke, uondoke, jeshi watu waondoe katika maeneo hayo, lakini wahusike sana na kupiga adui na raia Civilian waweze kufanya administration.
Jina lako tena?
Wananiita mwanabunge Muhindo Magezi Sales, mchaguliwa katika North Kivu huko kaskazini mwa Kongo.
Pas d'élection sans Rutshuru, Nyiragongo et Masisi. Sommes les Congolais comme les autres. Débarrassez-nous de l'armée rwandaise.